Mpira 50 mingi sana. Yaani mpira 50 na mimi naamini hata mwenyewe kumwambia rudie ile penalti sidhani kama atapiga.
Anafunga ngapi? Kwa nini?
Yaani kupiga kufunga ndo shughuli yako. Ina maana usipofunga bora mimi. Ukifunga bora yeye, ni hivyo. Lakini mipira 50 tuheshimiane bwana.
Milioni 2 kweli tukose?
Tuheshimiane. Mimi sitaki hela.
Nimekosa mwanzoni. Ulizungumza nini pale na Pacome?
Wakati anaenda kupiga penalti maelekezo unampa hivi
Wakati anakwenda kupiga penalti.
Nijaribu kujibu kwamba ni kujaribu kutoana tu mchezoni. Kujaribu kutoana mchezoni kwamba aone kwamba kuna kipa pale, sio kuna shati. Aone kwamba bwana kuna kipa hapa. Simenifahamu. Kwa hiyo ni hivyo kujaribu kutoana mchezoni, lakini yote kwa yote tumepoteza mechi.
Umecheza penalti ya Stephane Aziz Ki. Wakati anakwenda kupiga, kitu gani hasa ulikuwa unafikiria? Lakini pia ni mmoja wa nyota wazuri sana.
Mimi naamini unajua penalti akili yake na akili yangu mimi zikienda sawa, naweza nikadaka penalti hiyo moja. Mbili, ni hivyo kufanya kazi.
Kufanya kazi. Ulijua engo ambayo Aziz angeweza kwenda kupiga?
Hamna mambo kujua hapa, hamna kubahatisha hapa, ni kufanya kazi. Nakwambia kufanya kazi ni kazi ambayo tumefanya.
Ilikuwa
Ina maana yule mpira ungeingia, maana si mungesema amefunga.
yeah.
Ina maana basi nisifie basi hata kidogo kwamba nimefanya kazi.
Hongera, hongera, umefanya kazi.
Mimi nafuatilia mpira.
Yes, nafuatilia na wewe ni golikipa mzuri.
Mechi za Kagera nafuatilia. Mechi za Kagera nafuatilia. Kwa hiyo siwezi kukujibu. Mimi kafuata kaangalia mechi zangu, mechi za Kagera. Nachofanya ni kazi yangu, narudia kwamba hii ni kazi yangu. Si umenifahamu eh? Kazi yangu, wewe nafanya kazi yangu. Mimi sikai darasani, sikai ofisini. Kazi yangu ni hiyo. Mimi nafanya kazi yangu. Kwa hiyo lazima nijiandae vizuri ili kazi nikafanye vizuri.
Umejibu kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Kamwe kwamba hata Pacome mwenyewe anaweza kaogopa kuja kupiga penalti. Kuhusiana na kuirudia penalti ya Stephane Aziz Ki. Kama ikitokea kama akisema hivyo.
Mimi sina hofu. Mimi sina hofu.
Utafanya kile ambacho umekifanya leo.
Sina hofu. Mimi sina hofu. Angalia rekodi zangu, angalia rekodi zangu. Nataka nikupe siri moja. Wakati nacheza Madini Sports Club hadi tunakutana na Simba kama sikosei robo finali, mimi timu yangu ilikuwa haijawahi kushinda dakika 90. Umeelewa? Kipindi kile FA ile, si ndio? Haijawahi kushinda penalti. Kwa hiyo naweza kufanya japokuwa sio mara zote, lakini naamini naweza kufanya.
Chukua mashabiki wa Kagera.
Watuombee sana, tuna kazi kubwa ya kufanya. Ase, yani tuna kazi kubwa ya kufanya. Bado timu haifanyi vizuri, timu haifanyi vizuri, lakini mimi naamini huu muda ambao wa kuwa pamoja sana. Sisi wakitutegemea pekee yetu sio wachezaji, inakuwa ngumu. Watu support nao. Mimi naamini nguvu zao na nguvu zetu chama aliendi chini ile. Mimi naamini tu watu support, bado tuna kazi kubwa ya kufanya.
Lakini mara kadhaa
Lakini inasemekana za chini chini kabisa kwamba timu kama kaachiwa kocha alafu viongozi kama hawaiendelezi timu.
Tutarajie ubora huu.
Kuna ukweli wote?
Mimi mambo ya uongozi siwezi kujibia. Nauliza mambo ya mechi, nauliza mambo ya mimi. Naweza kukujibu mambo ya uongozi sijui kwa kweli.
Tutarajie ubora huu wa Chalamanda kwa duru hili la pili kwa mechi zifuatazo.
Inshallah, inshallah bado ndio maana nakwambia tuna kazi kubwa ya kufanya sana. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Kikubwa tuendelee kupambana. Tuendelee kupambana. Tujachelewa bado.
Kwenye haya magoli manne ambayo umefungwa leo hii, lipi ambalo unaweza ukasema lilifungwa kutokana tu na uzembe wewe, labda pengine ulizembea kwa namna yoyote ile?
Sio mimi wala sio wachezaji. Mistake inazaa goli. Ina maana makosa yetu ndio yametufanya sisi tufungwe. Makosa ya timu, sio makosa ya mchezaji, makosa ya timu. Sio mimi wala sio beki wala sio nani, makosa ya timu. Sio umenifahamu eh? Tumefanya makosa wametufunga.